Hapa amesema leseni. Wangapi hawana leseni hapa wanaendesha? Mnalinga? Njoo bwana, wewe umeniambia ukweli, njoo. Mpeleka mafunzo na nitamkatia leseni mimi. Nyinyi si nimewauliza mmekataa kunyosha mkono. Kuna mwingine alinyosha, njoo bwana.
Yule kijana.
Njoo. Ala, saa hizi ndio mikono inanyoka. Si nimewauliza mmekataa, na wewe njoo. Mmenielewa? Mwingine? Ala. Njoni, njoo. Na wewe njoo. Uwe huna leseni. Na wewe njoo. Wakifika 10 ndio nafasi zimejaa. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wewe umechelewa. Haya, nyinyi mnatosha. Wewe umechelewa bwana. Hapana. Walikuwa wamekubana. Sasa nyinyi sogeni hapa. OCD, chukua majina yao hapa sasa hivi. Hawa hawa unaowaona mbele yako, asiongezeke mwingine. Alafu mnipe utaratibu wa kuwafundisha na kuwapa leseni itagharimu kiasi gani, mimi nitawapatia. Nimetoa ofa ya watu wawili wengine ambao hawana leseni. Hawa wameshafika, haya waorodheshe. Hawa wawili waorodheshe hawa. Mimi nataka muone utatizo, ukubwa wa tatizo. Watu wengine 10 ambao hawana leseni. Ala. Kwa hiyo kumbe hapa. Sasa nisikilizeni. Pia hapa yuko wapi mtu wa uhamiaji? Yaani kila mtu ataingia darasani jiridhishe ni mwenzetu. Nisije nikatoa leseni kumbe nimetoa kwa mtu wa nani. Sasa nyinyi wote ambao hamna leseni mliokuja hapa, nendeni mkajiorodheshe pale. Ambao hamna leseni wasiongezeke wengine, maana nimetoa ofa, hao wamefika 26 mwisho nimefunga. Tumeelewana? Nimetoa ofa hapa ya watu ambao hawana leseni kupata leseni. Maana yake ni nini? Tunataka mtu anayeendesha chombo cha moto afuate sheria na taratibu. Ukichukua hiki chombo ukaingia barabarani, madhara yake sio ya kwako peke yako. Wewe unaweza ukawa sababu ya madhara ya watu wengine wengi kama utakuwa hujui matumizi sahihi ya chombo husika. Kwa hiyo sisi tumepewa dhamana ya kuhakikisha tunasimamia sheria, na watu tuliowaweka mbele kutuwakilisha kwenye hilo ni jeshi la polisi ambalo linalinda raia na nani na mali zao. Tusipohakikisha kila kitu kinakaa kwenye mstari, maana yake sisi tutakuwa tujitendei haki. Na nyinyi mnafikiri mimi hapa nimejijia tu? Nani kanileta?
Mheshimiwa Rais.
Nani kanileta?
Mheshimiwa Rais.
Nani kanileta?
Mheshimiwa Rais.
Sasa nyinyi mnafikiri Mheshimiwa Rais anapenda kila siku kutuma salamu? Natuma salamu kwa mkuu wa mkoa za pole, watu kadhaa wamefariki. Inapendeza?
Hapana.
Nani wa kuzuia hizo salamu zisitumwe? Ni nani? Mimi, kwa sababu nimepewa dhamana ya kumwakilisha wapi? Hapa. Sasa kwa sababu mimi ndio ninatakiwa kuwa daraja la kuhakikisha na mlinda rais kutuma salamu za lambilambi kila siku kwenye mkoa wangu, maana yake ni lazima nihakikishe kila kitu kiko kwenye mstari.
Mstari.
Umenielewa?
Ndio.
Ndio.
Lakini mimi bila nyinyi kuhakikisha mnaweka mambo yenu kwenye mstari, tunaweza tukafanikiwa?
Hapana.
Maana yake ni kila mmoja lazima atimize wajibu wake. Sasa aliyenileta amenileta kanipa wajibu. Na mimi nikiona mahali pamekaa vibaya vibaya, si lazima niparekebishe. Kwa hiyo mimi hapa nimefanya jukumu tu la kuwachukua vijana ambao hawana leseni kwa niaba ya Mheshimiwa nani?
Rais.
Rais. Umenielewa?
Ndio.
Ilikuwa aje mwenyewe, lakini sasa kaniweka mimi hapa kwa niaba yake. Si ndio mambo yanavyoenda?
Ndio.
Nikifanya mimi amefanya nani?
Rais.
Hey. Pigeni makofi rais. Hiyo ndio kazi ya kujenga mazingira ya kuhudumia wananchi kwa usawa. Tumeelewana eh?
Ndio.
Tumeelewana? Kwa hiyo wale majamaa baada ya wiki mbili mtawaona na leseni. Leseni zimetolewa na nani? Na mkuu wa mkoa kwa niaba ya nani?
Rais.